Harakati za Bongo.
Habari, kwa majina naitwa Anthony Mlelwa au Trees kama kawaida. Tumekuwa tumetoa series za mafunzo mbalimbali kupitia Harakati za Bongo Channel na tumekuwa tukielezea kuhusiana na hiki kitu ambacho kimekuwa kina trend sana mitandaoni duniani kwa ujumla ambacho kinaitwa cryptocurrency. Na tulijaribu kutoa video ya kwanza kuelezea nini maana cryptocurrency na pia tukawa tumeelezea in short kuhusu changamoto ya hii biashara na uingiliwaji na biashara ambazo ni za kitapeli au scam companies. Sasa baada ya kutoa hizo videos kumekuwa na maswali mengi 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 sana, lakini ni tu kutokana na muda tukawa tumeshindwa kujibu kwa wakati, lakini leo tumepata wasaa mzuri wa kuweza kuelezana tuweze kujua tatizo liko wapi na majibu ya maswali yenu yako wapi kutokana na experience ambayo mimi niko nayo kwenye hizi biashara. Actually kuna swali moja ambalo lilikuwa limeuliza kwamba kwa nini cryptocurrency ni challenging sana, yani kwamba inaonekana iko biashara ambayo iko very complicated. Ni kwa nini? Sasa jibu hapa ni moja tu kwamba biashara, mtu ukiangalia ukiwa unasoma katika vyanzo mbalimbali unasema cryptocurrency is the future. Tunaposema cryptocurrency is the future, is the same applied kipindi wakati email zinaanza kutumika, wakati posta zipo. Watu walikuwa na struggle sana kutumia email, wana anasahau password, anashindwa kurecover. Kulikuwa na vitu vingi sana ambavyo vilikuwa vinakuja wakati watu wanaanza kutumia email ili waweze kuiovercome mambo ya posta. Kwa the same applied ni kwamba cryptocurrency ni kwamba bado sio mfumo ambao umeshakuwa rasmi. Ni mfumo ambao upo unafanya kazi lakini bado haujawa rasmi, kwa maana kwamba bado upo katika kipindi cha maboresho. It's still under development season. Kwa hiyo mpaka mwaka 2144 ndio tutakapofikia mwisho wa kipindi hiki cha maboresho au cha mwendelezo wa hizi sarafu za kidigitali. Kwa hiyo katika kipindi kama hiki, ups and downs ni kitu ambacho lazima ukiexpect. Hata kama unaamua kujiengage katika hizi biashara, tambua kwamba kutakuwa na challenges za hapa na pale kutokana na kwamba bado matumizi pamoja na uelewa wa watu kuhusu cryptocurrency bado sio mzuri. Watu wana, kwa sababu kuna vitu ambavyo vina affect, kwa mfano price ya cryptocurrency, unakuta labda habari, sawa. Sasa kwa mfano habari mara nyingi ndio zina affect sana. Unakuta labda leo tajiri mmoja Bill Gates akasema kwamba Bitcoin is a bad thing. Bitcoin inashuka vupu, watu wanaanza kuziuza. Wanauza, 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 na kwa sababu wakiwa wanauza kwa speed inapelekea bei ya Bitcoin inakuwa ni ndogo, kwa sababu supply inakuwa ni kubwa kuliko demand, watu wanakuwa wanaogopa kuzihold. Kwa hiyo ile inapelekea Bitcoin bei yake inashuka. Kwa hiyo ina maana kwa yule ambaye anajua atahold, tena atanunua nyingi zaidi. Baada ya wiki mbili tatu utakuta mtu anasema Bitcoin is a good thing. Tajiri mmoja hapo kaongea ambaye ana influence, unakuta Bitcoin imeshoot. Au unakuta labda Ujerumani wameruhusu Bitcoin kuwa mojawapo kati ya fedha ambazo zinakubalika kwenye malipo. Unakuta manunuzi yanakuwa ni makubwa. Kwa hiyo that is why it is very challenging. Kuna swali la pili limeulizwa linasema kwa nini makampuni mengi ya cryptocurrency yanafeli? Kuna vitu viwili ambavyo tunatakiwa tuvijue kwamba cryptocurrency mara nyingi projection yake huwa inakuwa inaenda by season. Makampuni mengi kwa sababu kama nilivyowaambia hiki ni kipindi cha mwendelezo au it's a development period for cryptocurrency issue. Kwa hiyo unakuta makampuni mengi yanajaribu kujiingiza kwa sababu yanaona kuna utajiri huko. Sasa targeting pamoja na fluctuation ya price pamoja na target ya kampuni kwa wateja wake sometimes ina fail kutokana na bei ya cryptocurrency kubadilika badilika, ikaenda tofauti na matarajio yao. Na kama unavyojua hizi ni kampuni, kampuni inapokuwa inaanza inahitaji watu na capital. Na kama inahitaji watu na capital lazima pia ina uwezo wa kugenerate ile capital. Sasa kama unaweza kutegemea cryptocurrency 100%, kuna time unakuta malipo aliyotengeneza au business plan aliyotengeneza inakuja inawashinda kampuni. So sio makampuni yote ambayo huwa yanafeli yanakuwa ni fake. Kuna some of the companies they are real companies, lakini kutokana na business plan inakuja inazidiwa kutokana na fluctuation price ya Bitcoin au ya currency yoyote ambayo ile kampuni inatumia, inafika mahali ile kampuni inafanyaje, inashindwa kuendelea, inafeli. Lakini pia kuna makampuni mengine si mazuri. Kwa inabidi uwe makini katika kuchagua kampuni, na nimekuwa nikitoa sana maelezo kuhusu hizi kampuni, which is the real one and which is scam. Lakini make sure pia unapokuwa unaangalia business plan lazima uichambue vizuri. Business plan ni moja wapo kati ya kitu kikubwa sana cha kuconsider unapokwenda kuchagua kampuni. It's not about the office. It's not about the owner of the company. It's not about the, I don't know where it's coming from. Lakini at the end of the day angalia business plan sustainability yake kwanza. Does it make sense? Ukiangalia wewe mwenyewe kutokana na uzoefu wako unaona kabisa ina uwezekano wa kusustain. Itakuwa ni win-win situation kati ya clients pamoja na kampuni. Hiyo ni kitu muhimu sana kuconsider before you join any company. Kwa hiyo it's very important you consider that. Na ndio maana unakuta makampuni mengi ambayo yana last kwa miaka mitatu minne na kuendelea ni makampuni ambayo business plan zake zinakuwa in one way or another Zina uimara fulani ambao unakuwa unafaidisha wawekezaji pamoja na kampuni mutually. Kwa hiyo ni kitu muhimu sana. Kuna swali lingine amesema, ni kitu gani mtu afanye ili aweze kufanikiwa katika cryptocurrency? Actually, kufanikiwa katika cryptocurrency ni cryptocurrency kama nilivyowaambia ni biashara ambayo ina challenge na ni biashara ambayo ukiipata channel yake vizuri una uwezo mkubwa sana wa kufanikiwa. Lakini first thing is, ili uweze kuwin biashara ya cryptocurrency inatakiwa ufocus, uwe updated, eh? Lakini pia usimwangalie mtu aliyekuelekeza hiyo biashara. Join the business afu own the business. Na unapokuwa unaelekeza watu, jaribu kuelekeza biashara wajue nini unachokifanya, kwa sababu ni sasa sana nasema na biashara ya kilimo. Huwezi kumwambia tu mtu unaenda ukifanya kilimo fulani kinakuwa kina boost vizuri. No. Kinaweza kikafanyika kile kilimo afu kikafeli. Kikifeli si kwamba ni kibaya. You have to look for the other way how to overcome the challenges where you failed. Kwa hiyo ina maana inabidi na wewe hii biashara nyingine ukiangalia ukiona kama imekushinda, inabidi uangalie ni other way. Kwa nini hii biashara ilifeli? Ilikuwa na mapungufu gani? Unaweza ukachukua nyingine alafu hiyo ndio ikafanyaje? Ikakutoa. Kwa sababu kama tunavyojua cryptocurrency ni pesa ambayo ina uwezo wa kufanyiwa trading. Sasa kutokana na volatility yake ilivyo kubwa, maana inatoa nafasi kwa makampuni kufanya trading kirahisi. Sasa makampuni yako mengi sana na kila siku yanaanzishwa. Kwa hiyo ni wewe choice yako kuangalia ni kampuni ipi ambayo unakuwa comfortable nayo kuifanya. There are a list of companies ambazo ni nzuri zinafahamika duniani, lakini at the end of the day unakuta ile business plan ya kampuni labda wewe haikufit kutokana na network ya sehemu ambapo wewe upo. Kwa lazima pia uwe makini kuchagua ile kampuni na ukaiangalia vizuri. Kwa hiyo in one way or another, hizi biashara ni biashara ambazo zinahitaji commitment. Sio biashara tu kwamba ukiona fulani kafanikiwa basi na unahisi ukiingia tu utafanikiwa moja kwa moja. Hapana. Ni biashara ambayo inahitaji commitment, na maana hata wewe mwenyewe ukiingia lazima uwe unafanya analysis, unachambua huku, unasoma vyanzo vya habari, unasoma, lazima uwe unafuatilia, kwa sababu kama nilivyokuambia cryptocurrency is still under development. Kwa hiyo kuna habari mpya zinaibuka siku baada ya siku, inabidi uwe mtu wa kufanyaje, wa kuangalia, okay, leo kuna nini, leo kuna nini, kimesemaje, cryptocurrency inasemaje, coin ipi ya kununua, coin ipi ya kununua, wapi pa kuinvest, wapi sio pa kuinvest. Lazima ujitahidi kufuatilia. Lakini ukiingia kwenye biashara kwa sababu umemwona fulani na ukaanza ku rely kwake 100%, you will never win in this business. Kwa hiyo kikubwa sana katika biashara hizi, ili uweze kufanikiwa, lazima uwe na inner self spirit ya kuweza kulifuatilia jambo na uiown biashara as if ni ya kwako. Then baada hapo itakuwa ni rahisi kwa wewe kuweza kumove na kuweza kutengeneza biashara ambayo inaweza ikakufaidisha na wewe. Lakini hizi biashara at the same time, most of the time huwa zinahitaji teamwork. Huwezi ukasema ukafanya peke yako ukafanikiwa, ni ngumu sana, haiwezekani. You need a team, muwe mnapeana taarifa, mnapeana updates na mnaweza mkafanya vitu vikubwa zaidi mkiwa kama team, lakini sio kama peke yako. Kwa hiyo you need a team, you need commitment, you need inner self spirit, then you can win in cryptocurrency, kwa sababu it's a very challenging business but it's a very profitable business at the same time. Kwa mimi ni huwa naifananisha biashara hii sometimes, unaweza ukaingia kwenye biashara nyingine au ukafanya kitu usipate kitu. Ni sasa ukaingia shuleni ukasoma mpaka degree zako alafu usipate ajira. Kwa hiyo ukasema pale nimekuwa scammed. You have got the lesson. Umepata shule, kwa unajua ulikosea wapi, wapi sasa uingie na kwa staili gani. Kwa kikubwa ni kuzingatia kila step unako unaifanya, every challenge you are going through must be a stepping stone to kwenda juu zaidi katika level yako ya uelewa kuhusu sarafu za kidijitali. Kuna swali jingine hapa nilikuwa nimeulizwa linasema ushauri wangu kwa nini, yani ni washauri nini sasa watu ambao wanataka kujiingiza kwenye hizi biashara? Ushauri wangu mkubwa ni kwamba watu wengi wanaingia kwenye hizi biashara wakiwa na high expectation, wakipata challenge kidogo wanakuwa disappointed to the ground level. Sasa hiyo ni kitu mbaya sana kwenye biashara hii. Na hii biashara usiingie kwa sababu umeona fulani amefanikiwa, ila ichunguze, muulize hata yule kafanikiwa vipi, na hata kama ushawahi kuteleza somewhere, hebu muulize uweze kupata ABC zake, halafu ujue je, kapitia wapi, amefanikiwa vipi. Every business, every entrepreneurship business lazima utapitia challenges that will never accept. I mean, huwezi kukwepa, kwa sababu watu wamekuwa wakiniuliza mimi pia kuhusu forex, kuhusu sijui cryptocurrency na nini. Every business lazima upitie challenges. Forex lazima utachoma account, sijui cryptocurrency ukipata mentor mzuri unaweza ukateleza ukaenda moja kwa moja bila kupotea na ukafanikiwa vizuri, it's simple. Lakini hata kilimo chenyewe ukaanza ukafeli, unaweza ukaanza hoteli au project yote ukafeli kwanza, then baadaye ukaja ukawini, kwa sababu ndo maana ya kuwa na muda wa kuweza kujitathmini wewe unakuwa ni una fit sehemu gani. Kwamba today unasema labda cryptocurrency ni kitu kizuri, utaingia kwenye crypto unaona kitu imekushinda, Utaingia labda forex unakuta umeiweza. Kwa hiyo ina maana wewe utakuwa ni mzuri kwenye forex, lakini usingeweza kufika pale bila kujaribu. Kwa hiyo you have to try here and there, pale na pale, ili uweze kujua ni sehemu gani ambako wewe una fit. Kwa sababu hata mimi mnayeniona, in one way or another, mimi cryptocurrency imebadilishia maisha kwa sababu sikuwa hivi. Lakini si kwamba eti nilianza from the day one nikakanyaga tu nikateleza nikaenda. No, challenges zipo. Unapitia hapa hapa, lakini at the end of the day unafanyaje? Una move. Lakini the only thing ambacho mimi nadhani kilinisaidia mimi kuweza kumove haraka kwenye hizi biashara ni kwamba I didn't see the reason of pointing my finger to someone ambaye ameniintroduce kwenye biashara. Mimi nilivyoelekezwa nikaanza kuitafuta biashara, msingi wake uko wapi. Nikasoma, nikasoma, nikaelewa, nikaona kabisa hii naweza nikapambana nayo. All I wanted is to get a clear mentor ambaye atakuwa ananiongoza mimi wapi niende, wapi nisiende, lakini pia mimi mwenyewe nakuwa nafanya analysis wapi nisifanye na wapi nifanye na wapi nifanye nini, kwa zipi ninunue, zipi nisinunue, muda gani wa kununua, muda gani wa kuuza. Yani I'm making profit, I'm buying coins and yani na vitu kama hivyo. Lakini lazima uwe na wewe mwenyewe na inner self spirit ya kujitengenezea mazingira ya kuweza kujipambanua, kuweza kujua biashara. Lakini ukitegemea kwa mtu fulani 100%, you will never win. Au ukifanya biashara ili uweze kumpoint kidole mtu fulani, you will never win. Na hata unapoingia kwenye biashara, tunasema kwa mfano, mimi nikija nikakuelekeza biashara ya cryptocurrency, wewe utakuwa inspired kwa vile unaona mimi nimestep kutoka sehemu fulani kuja sehemu fulani. Lakini wewe ndo una maamuzi ya kusema niingie au nisiingie. Na baada ya kuingia, wewe ndo una maamuzi ya kusema nitajirike au nisitajirike. Kwa hiyo at the end of the day it's you, not me. I'm just sharing what I've gone through. Lakini wewe ndo mwenye maamuzi ya kufanikiwa kutokufanikiwa, kwa sababu cryptocurrency business is the business which you are, unaweza ukajoin, lakini you own the business on your own. Kwa at the end of the day it's you who can make profit or loss. It's you who can make a chances to succeed or to fail or to remain where you are. Kwa hiyo maamuzi makubwa unayo wewe. Hata mtu akikushirikisha biashara ya aina gani utaifikiria, kwa sababu sisi ni wajasiriamali tunapokea fursa. Kwa hiyo utaangalia, lakini mwisho wa siku maamuzi ni yako. You have to be fully responsible for your own decision. Kwa hiyo in one way or another, I will not promote any company directly, lakini I will advise. Ina maana wewe mwenyewe uweze kufanya maamuzi. There are so many companies out there, lakini wewe mwenyewe ndio utaweza kufanya maamuzi. Kwa hiyo in one way or another, kama ukihitaji kupata ushauri au kama una maswali, usisite kututafuta pia. Utaweza kuandika comments kwenye video hapo, tutazifanyia consideration, lakini at the same time unaweza ukatafuta namba. Unaweza kupata kwa namba yangu pia ambayo ni 0656 24 04 72. Na pia unaweza kunipata kupitia Instagram trizy_m. Unanipata pale na unaweza ukatuma message zako ukanitafuta na tukazikusanya, then tunakuja tunatengeneza video kwa ajili ya kuwajibu watu wote. Lakini at the same time pia huwa naweza kujibu kwa wakati kupitia mitandao. Lakini pia kuna mwenzangu ambaye tuko naye, unaweza ukamtafuta, ambaye namba yake ni ngoja nitaje hapa, ni 0716 316 431. Unaweza ukamtafuta, na pia John Sambila kupitia Instagram unaweza ukampata ukamuuliza maswali yote, tunakusanya alafu tunakuja tunawajibu. This business is for everybody, it's a very good business, lakini pia ni business ambayo inahitaji commitment as well. Kama tu unavyokuwa unafuga kuku unazuia magonjwa nini, na huku nako ni hivyo hivyo. The difference ni kwamba we are doing by technology, you are doing by manual in the home. Umetengeneza banda, lakini it's the same business, it's the same entrepreneurship business, but it needs commitment, na pia inahitaji sana uelewa. Lakini mtu yeyote ambaye amesoma ujasiriamali, unajua kutumia smartphone, unajua kuandika, kusoma, you can do this business and you can win. The decision is on you. Kwa hiyo karibuni sana na asanteni sana kwa kunisikiliza.